Wiki hii kuna kambi hapa. Haleluya.
Amen.
Hata ibada ya Jumatano ukikuta hapa imefungwa, kuna watu wako huko, wewe fanya ibada, usianze kuchungulia kuna nini huko, wewe tulia. Usifanye ibada unaenda. Shalom.
Amen.
Si ndio watakatifu?
Amina.
Unajua maana ya kambi, mtu anaweza akajifungia hapo mtu akakaa hapo siku tatu nne. Kwa nini anafanya hivyo? Tunaombea pia hayo maombi na yale maombi ya urejesho wa Jumapili ijayo.
Amen.
Sema haleluya.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Israeli waliingia kwenye vita fulani. Waamoni wakaajiri mtu mmoja, mchawi mmoja mbaya sana anaitwa Balaam, awalaani. Mungu akaingilia kati. Biblia inasema akaigeuza ile laana ikawa baraka, na leo ndio tutaigeuza. Ameajiri, amekwenda kuajiri hawa. Kwa nini umeokoka? Basi ni hilo tu. Kwa nini? Kwa nini umeokoka? Basi sasa, kwa sababu umeokoka, ulimwengu wa roho wa giza ina chuki. Kwa nini umeenda kanisani? Sasa huyu tumsalilishe, tufanyeje? Tafuteni kwenye ukoo wake, nani huyo ambaye amekufa maskini? Basi unakutanishwa kwenye ndoto kila siku, maanake unaunganishwa na ile agano, unaunganishwa na ile agano. Mtu aliyekufa anaumwa, basi mpaka unaumwa. Mtu aliyeanguka, basi mpaka unafanya hivyo. Sasa anasema hivi, anaigeuza kuwa baraka.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hebu sema walimwajiri Balaam, walimwajiri Balaam, walimwajiri Balaam.
Walimwajiri Balaam. Walimwajiri Balaam. Walimwajiri Balaam.
Hebu mpigieni Pelagia makofi makubwa sana.
Amen.
Watu wa namna gani? Na hiyo ndio kitu shetani anafanya. Anajua hakuwezi, anajua uko ndani ya Yesu, uponyaji unao, lakini kwa sababu ya hiyo chuki tu anaenda kutafuta ajira, anakwenda kutafuta mtu mbaya. Nani alikwama pale? Nani pale amekwama? Nani pale amefeli, hana maisha? Nani hajafunga ndoa? Nani hajaishi kwenye ndoa? Nani hajaishi ana afya nzuri? Nani hajawahi kupata fedha? Utakuta akaunti zako zinakuwa doma, zinakufa tu, zina bounce tu, zinakufa. Unasikia kitu inakufa tu. Kwa nini? Unakutana kwenye ndoto na mtu ambaye amefeli, ameshindwa. Wanaajiri hiyo roho, wanakuja kukustopisha mahali, lakini mtetezi wetu yu hai kwa mujibu wa Ayubu. Hebu sema mtetezi wangu yu hai.
Mtetezi wangu yu hai.
Sema Ayubu 19 mstari wa 25, maandiko anasema mtetezi wangu yu hai.
Ayubu 10 mstari wa 20.
Sema amen.
Kwa sababu hawakuwalaki wana wa Israeli kwa chakula na maji, bali walimwajiri Balaam juu yao ili awalani, lakini Mungu aliigeuza ile laana kuwa baraka.
Hawa ni mataifa mangapi hawa?
Mawili.
Ni kina nani na kina nani? Kwa mujibu wa Biblia yako wanaitwa nani?
Waamoni na Moabi.
Ni watu ambaye hawana huyu Mungu uliye naye wewe.
Amen.
Yaani ni kule ulikotokea ukoo huo hauna nini? Wanaheshimu tu matambiko, wanakaa tu kujadili matambiko, wanakaa tu kujadili mizimu, wanakaa tu kutukuza mizimu, wanakwenda kutukuza. Sasa hiyo mizimu inakuwa kali, inakutafuta wewe. Kwa hiyo wanaajiri ili kwamba waje kuharibu, lakini mtetezi wetu yu hai.
Amen.
Mtetezi wetu yu hai.
Amina.
Mchana leo yatageuka, yatakuwa baraka tu.
Amen.
Maana tutakamata kwa jina la Bwana.
Amen.
Sema haleluya. Mahitaji kumi na ngapi unaandika?
12.
Mahitaji yako 12, alafu tutasogeza mbele za Bwana. Sema amen. Na tutaongozana namna gani tutakwenda. Haleluya kwa Bwana.
Amen.
Mmoja alikuwa na swali. Gwajima siku moja aliongea kitu nikamuelewa. Gwajima akasema hivi, tumeokoka juzi tu, wengine ndio wanaingia miaka 100 umeokoka. Lakini bado mjomba anayeabudu nini mizimu yule pale anaonekana. Kwa hiyo huo msitu bado uko karibu. Huo msitu bado uko Ni rahisi tu huo msitu kutunda tena.
karibu.